Mimi ni ghala la Bwana, wewe ni ghala la Bwana. Nimejiita ghala la Bwana kwa sababu Bwana anaweza akapitisha kitu chochote ambacho nakihitaji wewe. Kuna wakati nitakuwa ghala la vita, nitapiga vita vyako. Kuna wakati nitakuwa ghala la faraja. Kuna wakati nitakuwa ghala la kukukemea. Kuna wakati nitakuwa ghala la kukwambia wakati wa Bwana umewadia, beba begi tuende mbinguni. Kwa hiyo mimi ndani yangu Bwana ameniambia kwamba wewe hutaitwa Peter bali utaitwa ghala la Bwana. Kwa hiyo mimi ni ghala la Bwana kwa ajili yako na wewe ni ghala la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kushukuru sana wewe ambao unanitazama kupitia Facebook na pia kupitia YouTube. Leo tena niko mbele yako kwa ajili ya kuletea maneno ya Mwenyezi Mungu. Leo Mungu amenipa neema kukuletea somo nzuri, somo la ndoa. Lakini kabla tujaanza, embu tumshukuru Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu katika jina la Yesu. Baba mbinguni, na wakabidhi watu wote ambao wananitazama kupitia Facebook, kupitia pia Baba mbinguni YouTube, na waweka mkononi mwako katika jina la Yesu. Naomba ukawape Baba akili wakapate kuyafahamu haya ambao ninasema sasa katika jina la Yesu, amen. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya kuweza tena kushare pamoja maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yatakusaidia wewe kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe. Maneno haya ninayokuambia ni roho tena ni uzima. Hakuna neno la Bwana ambalo linakujia bure. Wewe uliopata neema kunisikia, ninaamini kwamba Mungu atakusogeza mahali fulani. Leo nimekuletea somo linalosema, je, wewe kwenye ndoa yako wewe ni mlango wa mbinguni ama ni mlango wa jehanamu? Je, wewe kwenye ndoa yako wewe ni mlango wa kwenda mbinguni ama jehanamu? Kuna watu ambao kwenye ndoa zao wamekuwa mlango mpana sana wa jehanamu. Na Mungu alituumba sisi akatubariki kwa ajili ya mbinguni. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1:28 nasema kwamba Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanamke na mwanaume. Mwanamke na mwanaume Mungu aliwaumba. Mungu aliumba mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Na baada ya hapo Mungu aliwabariki. Mungu, hatua ya kwanza kabisa, Mungu aliwabariki hao watu. Akawaambia kwamba mkazae mkaongezeke. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo Mungu alilifanya na wanandoa. Kile kitabu cha Wakolosai 3:18 neno la Mungu nasema, ninyi wake watiini waume zenu kama ezavyo katika Bwana. Mungu anasema jambo la kwanza, baada ya Mungu kuwaumba hawa watu wawili, jambo la kwanza aliwabariki. Jambo la pili aliwapa maelezo namna ya kuishi. Akamwambia mwanamke, kazi yako unatakiwa umtii mume wako. Alafu neno la Mungu linasema kwamba ukifanya hivyo, hilo ndo jambo ambalo litanipendeza. Enyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Kwa hiyo furaha ya Bwana ni kuona kwamba mwanamke anatii. Kwa hiyo Mungu akatoa agizo kwa mwanamke ya kwamba mtii mume wako. Lakini pia Mungu akatoa agizo kwa mwanaume. Anaendelea anasema mstari wa 19, Kolosai 3:19, ninyi waume wapendeni wake zenu msiwe na uchungu nao. Mwanaume naye akaambiwa kwamba agizo la Mungu ya kwamba we mwanaume mpende mke wako usiwe na uchungu naye. Sasa nataka niongee na wewe mambo yaliyoko ndani ya ndoa. Kuna wanaume ambao wanaishi na uchungu. Na huu uchungu unatoka wapi? Na wakati Mungu amesema kwamba wapendeni wake zenu wala msiwe na uchungu, uchungu unatoka wapi? Kwenye kile kitabu cha Methali kinazungumzia vizuri. Methali 18 mstari wa 22 anasema, apataye mke apata kitu chema, naye atajipatia kibali mbele za Bwana. Mungu akikupa mke, lengo lake ni aone una furaha, lengo lake ni aone unamfurahia yule mke. Ndio maana amesema apataye mke apata kitu chema. Ndani ya mwanamke kuna kitu. Mungu akusema apataye mke amepata mtu mwema, amesema amepata kitu chema. Sasa shida iliyoko kwenye ndoa nyingi ni kitu ambacho Mungu amesema apataye mke amepata kitu chema. Kwa hiyo Hicho kitu chema ndo kinacholeta shida ndani ya ndoa nyingi. Wanandoa wengi watajikuta jehanamu kwa sababu Biblia imezungumzia hichi kitu chema ambacho mwanamke amekipewa. Ndoa ina mambo kadhaa ambayo ni ya muhimu sana, mwana wa Mungu, wewe mwanaume na mwanamke, nataka niongee na wewe. Jambo la kwanza ni lazima ujue kwa nini umeoa na kwa nini umeolewa. Na wewe mwanamke una kitu gani chema ambacho kinafanya hiyo ndoa ipate kibali? Jambo la kwanza, lazima mwanamke na mwanaume uelewe umeolewa kwa sababu gani. Mungu akasema kwamba si vema mtu awe peke yake. Kwa hiyo Adamu, Mungu aliona kwamba sio vema Adamu awe peke yake, atamfanyia msaidizi. Mungu akamfanyia Adamu msaidizi. Kwa nini Adamu afanyie msaidizi? Adamu alikuwa ni mpweke. Mungu alimuona Adamu amejikunyata mwenyewe, akasema lazima nimfanyie msaidizi. Kwa hiyo msaidizi ni kwa ajili ya kuondoa ule upweke. We mwanaume ambao umeoa, umeletewa mke kwa ajili ya kuondolewa upweke. We mwanamke ambao umeolewa ni kwa ajili mume wako akuondolee upweke. Lakini jambo la pili, umeolewa au umeoa ili kujiepusha na kitu kinachoitwa zinaa. Zinaa ya kwamba umeolewa, umeoa ni kwa ajili ya kujiepusha na kitu kinachoitwa zinaa. Kwa hiyo haya mambo mawili, na jambo la tatu, umeoa na kuolewa ni kwa ajili pia ya uzao. Mungu akabariki akamwambia zaeni mkaongezeke. Lakini nataka niongelee mambo mawili: kuoa au kuolewa kwa ajili ya kuondoa upweke, na kuoa au kuolewa kwa ajili ya kujilinda na zinaa. Mwanamke ukishajua kwamba wewe umeolewa kwa sababu hizi mbili kuu, ya kwamba jambo la kwanza ni kumuondolea mume wako upweke, na wewe mwanaume ukishajua kwamba umeoa ili kujilinda na zinaa, nyie wawili ni kwa ajili ya kujilinda na zinaa, mtakuwa mnaheshimiana. Naomba tusome kile kitabu cha Wakorinto, kile kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 7 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, basi kwa habari ya mambo yale niliyoandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki, na hivyo mke na ampe mumewe haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumzia habari ya masharti ya ndoa. Jambo la kwanza, Mungu anasema kwamba mume na mpe mke wake haki. Haki ya kwanza ya mume ni kumpenda mkewe. Anasema kwamba enyi waume wapendeni wake zenu. Lakini jambo la pili ni mwanaume kumtimizia mke wake haja ya mwili wake au kushiriki meza pamoja. Kwa wale wakubwa wananielewa, kushiriki meza. Lakini mbili, Biblia inasema kwamba pia haki ya mwanamke ni kumtii mumewe na kumtimizia haja ya ndoa au kushiriki meza. Mke ana amri juu ya mwili wake, bali mume. Naomba tuendelee hapo ili usije ukasema kwamba nimetoa mahali pengine. Anasema ya kwamba mume na ampe mkewe haki yake, na hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke ana amri juu ya mwili wake. Kwa hiyo mwanamke ukishaolewa, ujue ya kwamba wewe hauna amri tena juu ya huo mwili wako. Huo mwili wako ni mwili wa mume wako, ndo ana mamlaka nayo. Kadhalika mwanaume ajue ya kwamba huo mwili wake sio halali yake, ni mwili wa mkewe. Naomba unielewe kitu ambacho nataka nikufundishe hapa. Hili limesababisha ndoa nyingi sana kuwa na mgogoro, na hili litasababisha sana watu wengi kwenda jehanamu, kwa sababu wanawake wengi wamekuwa na mamlaka, wamekuwa na amri juu ya mwili wao. Mwanamke anaweza akaamua asimshirikishe mume wake. Mume wake unakuta ana haja ya kula, lakini mke hana utayari, anaamua kutumia nguvu au kuwa na nguvu juu ya mwili wake. Na tatizo hili linapelekea sana Mungu kuwa na hasira, Mungu kuchukia. Maana lengo la Mungu alikuumba we mwanamke kwa ajili ya kuhakikisha huyu mwanaume unamlinda na zinaa. Sasa unapokuwa unamkatalia mumeo, unamfanya huyu mwanaume atoke nje ya ndoa. Lakini zaidi unakuta mwanamke, mfano mwanamke umeolewa, unalala kama mlinzi, unavaa mavazi ya mlinzi, unavaa mavazi ya mkesha. Mwanamke umeolewa, lakini unakataa kushiriki na mume wako, kisa Huyo mume wako eti hajakupa kanga au hajakupa hitaji. Nikuulize wewe, mara ngapi umeenda kanisani ukashiriki meza ya Bwana ukadaiwa sadaka? Unakuja kanisani unashiriki meza ya Bwana, huo una sadaka au hauna? Nachotaka nikuambia kwamba mumeo awe ana zawadi au ana zawadi, hiyo ni haki yake. Hiyo mmelala njaa, hiyo mna shida, hiyo ni haki yake. Maana Biblia inasema kwamba wewe mwanamke hauna amri juu ya mwili wako. Kuna wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru sana we ambao unanitazama kupitia Facebook na pia kupitia YouTube. Leo tena niko mbele yako kwa ajili ya kuletea maneno ya Mwenyezi Mungu. We mwanamke, wewe ni mlango wa kwenda jehanamu. Huyu mwanamume akitoka nje ya ndoa, huyu mwanaume akienda akizini, akifanya uasherati pamoja na ausgeli au na watoto wako, usimlaumu, maana wewe ni mlango wa kuzimu. Ninaongea na wanawake ambao Mungu aliwapa amri ya kutii, lakini hawatii amri za Mungu. Kwa hiyo wanaume wengi unajikuta wanatoka nje ya ndoa, wanatoka nje ya upango wa Mungu kwa sababu ya wanawake ambao hawatambui nafasi zao na kwa nini Mungu amewaweka kwenye ndoa, hawajitambui. Kwa hiyo usipoangalia wewe mwanamke utavunja ndoa yako mwenyewe. Jambo lingine, mwanamke lazima utambue mume wako anahitaji mtu ambaye amejiandaa. We mwanamke kabisa unajua kwamba wewe ni mwanamke na Mungu amekuweka nyumbani, una majukumu. Unaenda unazunguka huko, jua linakupiga mchana na usiku. Unarudi ujiweki safi, ujisafishi, unakaa tu mpaka mwanaume anakuja na kukinai, anakuona kama vile ni mbeba mzigo. Nachotaka kusema utavunja ndoa yako mwenyewe. Biblia inazungumzia kwa habari ya usafi. Malazi wa Korinto 13 inasema malazi na ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Mwanamke, kitanda ni kichafu, nepi za watoto zimezagaa kitanda kizima, mkojo umezagaa masahani kila mahali, mpaka mume anakuja anakosa hamu ya kuwa na wewe kwa sababu ya uchafu. Haujui kuheshimu ndoa yako, na ndoa ikishavunjika unaanza kuja kwa wachungaji, mchungaji niombee. Huo ni ujinga. Biblia inasema acha ujinga ukaishi wewe mwanamke. Kwa hiyo lazima mwanamke ujitambue, lazima mwanamke ujue kwamba kwenye kile kitabu cha Methali kinasema, kahaba moja akasema, twende kwangu maana mume wangu hayuko na nimetandika matandiko yangu Kimisri. Kimisri, yani ametandika matandiko. Mwanamke lazima ujiandae, mwanamke lazima ujipulizie perfume, umhamasishe mwanaume. Sio mwanaume anakusogelea anachoka. Lazima mwanawake watambue nafasi zao katika ndoa. Lazima uwe msafi, lazima malazi yawe safi. Waebrania 13 mstari wa 4, ndoa anaheshimiwa na watu wote na malazi yawe safi. Kwa hiyo ni lazima mwanamke utambue hilo. Jambo lingine nalotaka kuzungumzia ni upande wa wanaume. Sasa upande wa wanaume, Biblia inaongelea upande wa wanaume, inasema katika kile kitabu cha waraka wa Petro inasema, kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili, mkiwapa heshima kama chombo kisicho na nguvu. Biblia inasema enyi wanaume ishini na wake zenu kwa akili. Jambo la kwanza anasema mkiwapa heshima. Mwanamke anahitaji kuheshimiwa. Mwanamke ni chombo kisicho na nguvu. Mwanamke anahitaji kusifiwa. We mwanaume ambao unakaa na mwanamke lazima ujue kwamba Mungu, jambo la kwanza Mungu amesema mpende, jambo la pili muheshimu, jambo la tatu msifie mke wako. Wanaume wengi hawajui kusifia wake zao. Wanaume wengi hawajui kupenda wake zao. Wanaume wengi ni wavivu. Kuna mwanamke mmoja nilikutana naye, yule mwanamke alikuwa na shida fulani, anasema kwamba mimi simpendi mume wangu, maana mume wangu anijali na wala sina hisia naye. Nikamuuliza, umejuaje hakujali? Akasema huyu mwanaume toka amenioa hajawahi kuniletea zawadi yoyote. Akaniambia mume wangu, mke wangu, hii ni zawadi, na mimi ndo maana sina hamu naye. Okay, nilimwelewa yule mwanamke, lakini nikamwambia kwamba ndoa sio kwa ajili ya zawadi, lakini ndoa ni kwa ajili ya upendo. Mheshimu mume wako, mpende, na mi naamini atabadilika. Kwa yule mwanamke alianza kumchukia mumewe Na kuanza uhusiano kukata, ile furaha ya ndoa ikawa haipo kwa sababu tu mwanaume amwonyeshi mwanamke upendo ya kwamba amjali, hajawahi kumfanyia kitu, yule mwanamke akawa analalamika. Kwa hiyo mwanaume lazima utambue wajibu wako. Mwanamke anahitaji heshima, anahitaji kupendwa, anahitaji kusifiwa. Wanaume wengi hawana muda wa kukaa na wake zao. Nikwambie, mfano unakuta mwanaume amepata pesa, anaenda kula na rafiki zake, anaenda kula nyama choma, anarudi nyumbani, alafu anataka waingie mezani na mke wake. Nyama umekula na mwingine, alafu unataka kuja kumtaabisha mtoto wa watu. Nyama umekula huko, nenda kalale huko. Kama Biblia inasema kwamba mtaambatana. Umekuja unanuka manyama, mwanaume umeshiba, mkeo amekula dagaa, alafu bado eti mnataka muifurahie ndoa. Huyo mwanamke akikataa, unazira, unaanza kukasirika, unafura kama kobra. Huo ni uzembe wako. Mwanaume lazima ubadilike, ujue wajibu wako ya kwamba inakupasa kumtunza mke wako, inakupasa kumletea mke wako kitu cha kumfurahisha nafsi yake. Kwa hiyo unapokuwa, mara nyingi wanawake wengi huwa wana majeraha sana. Mwanamke anapokuwa na jeraha hawezi akafurahia tendo la ndoa. Sasa we mwanaume umeuziwa kazini, unakuja na maasira, umekuja na maasira, umenuna, mke wako anakuongelesha umenuna, baadaye unakula chakula unaingia kulala, mke wako hata hajajua shida ni nini, baadaye unaanza kumparamia, umemhuzunisha mke wako, bala ukae na mke wako umalizane naye, baadaye unamkamata kwa nguvu. Nachotaka kusema ni wanaume na wanawake, angalieni sana ndoa yenu, maana nyie ndio mtavunja ndoa yenu wenyewe. Mwanaume lazima na wewe ujifunze usafi. Wewe nasema na waliokoka na ambao hawajaokoka, unaenda unakunywa mapombe yananuka kama kinyesi, unakuja unamparamia mke wako. Mke wako anakosa mpaka pumzi ya kupumua kwa sababu ya makitu yako uliyokula. Utaharibu ndoa yako mwenyewe wewe. Jifunze kuweka safi, na uliokoka pia jifunze kuwa safi. Usimfanye mke wako akuchoke au akukinai. Tujifunze basi hata angalau kwa njiwa au kuku. Kuku na njiwa wana utaratibu, wana maandalizi. Lakini wewe ukija tu unaparamia. Mke wako mna majeraha wiki nzima, bala ukaa naye, wewe unakuja tu unamparamia. Kuku mwenyewe ana ustaarabu. Lazima ujifunze kuwa mstaarabu. Lazima ujifunze kumwambia mke wako maneno mazuri ili akufurahie. Nataka niongee kwa kumalizia, niongee na wapendwa. Wapendwa, habari ya kuokoka, uokovu hauvunji ndoa. We mwana maombi na wewe mchungaji, nataka nikwambia kwamba uokovu hauvunji ndoa. Kitabu cha Malaki, Malaki anazungumza vizuri sana, kwa sababu kuna wapendwa wengi baada ya kuokoka ndo wanaharibu kabisa mpango wa ndoa. Biblia inasema kwamba Malaki, Mungu anazungumza vizuri sana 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 sana. Mstari wa Malaki 2 mstari wa 14. Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenza wako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Okay, Mungu anaongelea kwamba kumtenda hiana mke wa agano. Kuna watu ambao wameokoka lakini wanawatenda wake zao waume zao. Niongele kwanza wanawake. We mwanamke, ni kweli umeokoka, umepata neema ya wokovu, mume wako ajui wokovu, alafu unafunga maombi ya siku 30, unalala sebleni. Mwanaume akikuja kuambia tu tukalala, unamwambia niko kwenye maombi. Biblia anasema kwamba, anazungumziaje katika Korinto? Anasema msiache isipokuwa kwa kupatana, ili shetani asiwajaribu. Wewe umeachaje na hujapatana na mume wako? Mume wako anajua maombi ya siku 30. Wewe si ndio umeokoka, unajua maombi ya 30? Lazima ukae na mume wako umuombe, umwambie mume wangu, naomba ninaingia kwenye agenda ya maombi ya siku 30. Akikuridhia sawa. Lakini hayo maombi ya siku 30 kama mumeo analalamika, hamna kitu hapo. Unabidi uongozwe sala ya toba.
Unamuita mume wako agent eti kwa sababu eti amekuja kukufuata akakulazimisha. Sio kukulazimisha, ni kwa sababu ni wajibu wa ndoa. Nikwambie tu wewe mama, badilika. Mheshimu mume wako. Biblia inasema mtii mume wako kama Bwana. Kama unashindwa kumheshimu mume wako kama Bwana, utamheshimuje huyo Bwana ambao unasema unamuomba, unapiga magoti ya siku 30 na wakati mume wako yuko hapo analia, anaenda kazini na uchungu. Wanawake mnaleta shina la uchungu kwa waume zenu, wanakufa kwa pressure, wanakufa kabla wakati, kwa sababu mmewanyima vile ambavyo ni haki yao. Kwa hiyo nikwambie tu wewe mwanamke ambao unanisikiliza, jitambue na ongea na mume wako. Na wewe mwanaume, mke wako anamtafuta Mungu. Mke wako akikwambia niko kwenye maombi, acha kuwa ibilisi, acha kuwa shetani. Mwelewe mke wako, maana anaomba kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia. Uwe mwelewa wewe mwanaume. Wewe mwanaume lazima ujue wajibu wako kwa mke wako. Lazima umjue mke wako ya kwamba ni mwanamke ambaye Biblia inasema kwamba ni chombo dhaifu. Kama ni chombo dhaifu, lazima ujue kubeba madhaifu yake. Lazima ujue jinsi ya kutembea naye. Biblia inasema kwamba kumtenda hiana mke wa agano, unapokuwa unamuumiza mke wako unafupisha maisha yako. Ndio maana wanaume wengi wanakufa kwa sababu wale wanawake wanalia. Mtetezi wa mwanawake mara nyingi ni Mungu. Wewe una manguvu, umepewa, unaweza ukampiga vibao, unaweza ukampiga ngumi, lakini yeye akupiga, analia mbele za Bwana na Mungu anakuvuna kabla ya wakati. Tumia akili, anasema ishini nao kwa akili. Kila mwanaume anaishi na mke wake kwa akili huwa anastahimili madhaifu yake. Nimalizie kwenye hichi kitabu hicho kitabu cha Malaki, nasema lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenza wako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini. Mungu anasema jihadharini na roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana, Bwana Mungu wa Israeli, afunikizaye nguo yake kwa udhalimu. Mungu anaongelea hapa, anasema kwamba usimtende mke wa ujana wako mambo ya hiana. Umemchosha mtoto wa watu, umemchosha, sasa hivi unataka kumwacha. Ana watoto watatu na watoto wanne. Mungu anasema yeye ni shahidi aliyo mwaminifu. Haya yote unayoyatenda Mungu anayaona. Mwanaume badilika, acha hiyo tabia. Huyu ni mke wako wa agano. Lakini Biblia pia inasema kwamba maana mimi nachukia kuachana, anasema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Jihadharini roho zenu, msije mkatenda hiana. Mungu anasema anachukia yeye afunikizaye nguo yake kwa udhalimu. Nikwambie wewe mwanamke ambaye umeolewa lakini unajifunika mavazi ya udhalimu, ya kwamba ilikupasa ukae mezani, lakini unamfanyia mume wako uuni, unavaa makofuli matatu pamoja na geti, unajifunika kwa udhalimu. Mungu anazungumzia hapa, anasema kwamba namchukia, asema Bwana wa majeshi. Anasema basi jihadhari roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Jihadhari roho yako wewe ambayo umeolewa na hutaki kufanya tendo la ndoa na mume wako mpaka akuletee zawadi, mpaka akupe pesa. Unamtesa mwanaume wa watu mpaka amebaki mmoja. Na kuambia kwamba Mungu anachukia hiyo roho. Hiyo ni roho uliovaa ya kupeleka familia kuzimu. Mpaka watoto wameshajua tabia kwamba baba analala sebuleni kwa sababu ya ugomvi wa ajabu ajabu. Mungu anachukia hiyo roho, na hiyo ni roho ya kipepo kabisa. Nachokuomba we mwanandoa, fanyika lango la kwenda mbinguni, fanyika lango la kwenda mbinguni katika ndoa yako, na Mungu atakubariki sana ukifanya hivyo. Nimalizie hicho kitabu cha Wakorinto, nikusomee hicho kitabu cha Wakorinto nikamalizia hapo, nikuombee wewe ambao ulikuwa na hiyo tabia, wewe ambaye ni mchungaji lakini umesahau wajibu wako. Mchungaji, Umemsahau mke wako kabisa, mke analalamika, unasema unatumikia kondoo. Cha kwanza lazima uiweze familia yako. Cha kwanza ni lazima upatane na mke wako, muombe mke wangu, nitakuwa maombi ya siku kadhaa, na ukitoka uongee naye. Hapo Biblia inasema kwamba hapo maombi yenu watapata kibali machoni pa Bwana. Wakorinto hapo tuliposoma, basi kwa habari za mambo yale niliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mkewe mwenyewe, na kila mwenye mke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki, na hivyo hivyo mke na ampe mumewe haki. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe hivyo hivyo hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraha kwa kusali mkajiane tena. Muda tuliopewa kwenye ndoa wa wewe mwanamke na mume wako ni muda kama ni muda wa kusali. Mkishamaliza kusali, hilo ni patano ya kwamba basi tufanye hivi na hivi, hilo ni patano. Lakini mbele za Bwana Mungu anajua kwamba ni kila wakati nakupasa wewe mwanamke na wewe mwanaume kushare pamoja. Nadhani umenielewa, na kama ukifuatilia hili somo utaiponya ndoa yako. Acha niongee na wale ambao tayari wameshaachika kwa sababu ya ujinga wao. Mungu amekupa tena neema hii ya kuregea. Nitaenda kukuombea wewe ambao uliachika kwa sababu ya ujinga, ulikosa hekima. Ulikosa hekima, mwana maombi, umeenda kukaa kanisani siku zote ukasahau ya kwamba una mume. Umeenda kwa ndugu zako, eti umeenda kukaa kwa ndugu karibu mwaka mzima. Ni kukosa akili. Wewe umemuoa mwenzako, Biblia inasema tutaambatana. Eti uko sijui Kenya miaka 2 unaonana na mke wako mara moja. Nyie ndio mnaendekeza zinaa. Biblia inasema kwamba mtaambatana. Tunamwomba Mungu atusaidie aweze kutuvusha katika hilo eneo. Lakini kama ni mke, kama ni mume, ili tuweze kuondoa zinaa ndani ya Tanzania na mahali popote, ni lazima mwanamke aambatane na mumewe. Kama wewe mwanamke, mwanaume wewe ni mvumilivu, Mungu akubariki sana. Lakini huyo mke wako una uhakika gani ya kwamba ni mvumilivu kama wewe? Acha tukaombe neema ya Bwana ili Mungu awarudishe kwenye nafasi wale ambao wametoka kwenye nafasi za ndoa zao. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili. Neno lako likasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mungu Baba, ninamwombea mama yule ambaye Bwana amekuwa ni lango la jehanamu kwenye hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu ukamrehemu. Ninaomba Mungu ukamsamehe katika jina la Yesu. Na baba yule naomba Mungu ukamrehemu. Naomba Mungu ukamsamehe. Utanifatisha maneno haya wewe ambaye umerudi nyuma, wewe ambaye unakuja kanisani lakini hauongei na mumeo kwa sababu ya mambo kama haya. Lakini wewe ambaye haujaokoka kabisa, nafasi hii pia nakupa uweze kumrudia Mungu. Biblia inasema watakuwa wawili wamelala, atanyakuliwa moja. Lakini kwa dalili zinavyoonyesha kwamba wakati huu Mungu akija watabaki wote. Maana mume ana uchungu na mke naye ana uchungu. Mungu atamchukua nani? Kwa hiyo tunataka tuombe Mungu awape tena nafasi nyingine. Utasema, Bwana Yesu, rudia nyuma yangu, nimekuja mbele zako. Naomba uiponye ndoa yangu. Naomba unisamee mimi e Bwana. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Naomba tena ukanipe neema ya kunirudisha kwenye Edeni yangu ya ndoa, e Bwana. Asante Baba, maana sasa nimetengeneza na wewe katika jina la Yesu. Amen. Na wewe ambao unanisikia pia unaweza ukafuatisha maneno haya ambao hujaokoka, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimekubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu siku ya leo Baba, nimekupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu, asante kwa wale wote waliopata neema ya kusikia somo hili, e Bwana Mungu. Naomba sasa somo hili likawe kama kisu kwa wanandoa wote Bwana, ukiwasaidia katika jina la Yesu, wakitambua nafasi ya ndoa zao katika damu ya Yesu. Na nyamazisha nguvu ya majini maaba ambayo Baba imeingilia ndoa hizi, e Bwana.
Wengine wameoana lakini wako watatu, maana hapo katikati kuna jini mahaba ameingilia hapo Bwana, ili kuwanajisi, ili kuwaharibu, ili kuwafarakanisha. Enyi mapepo na majini mahaba, ninawakemea kwa jina la Yesu, toka kwenye hiyo ndoa, toka kwa damu ya Yesu. Ewe mzimu wa babu, ewe mzimu wa bibi, wewe uliorithishwa jina la babu na huyo babu akakuoa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu uliorithishwa jina la bibi, na wewe wakati huo wewe kijana na huyo bibi anakutokea katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanaitwa majina ya babu zao na yale mabibi yanawatokea. Wengine wanaitwa majina ya mabibi na mababu wanawatokea kuwaoa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninavunja ushirika wa hilo jina uliopewa la kwamba la bibi na huyo babu anakujilia katika jina la Yesu. Ninavunja ushirika wa hilo jina la babu na huyo bibi anakutokea. Navunja ushirika wa jina la bibi na huyo babu anakutokea katika jina la Yesu. Baba, ninasambaratisha ndoa zote za kipepo kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya kuachanisha kwenye ndoa, hiyo nguvu iliyokutoa kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu, wewe pepo, kwa jina la Yesu, madhabahu ya kuzimu, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa. Ninakukomboa wewe mwanamke, ufahamu wako uliofungwa na nguvu za giza ili uachike kwa damu ya Yesu. Umekosa hamu ya tendo la ndoa, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru tangu sasa hiyo madhabahu iliyokuvaa, toka wewe jini mahaba, toka wewe pepo, toka uliomba huyo mama, toka kwa damu ya Yesu Kristo, akose hamu ya ndoa ni kwa jina la Yesu. Na kukemea wewe pepo sasa, mwachie huyo mwanamke, mwachie kwa jina la Yesu, amfurahie mume wake. Toka wewe pepo la kiburi, toka wewe pepo la hasira, toka, mwachie huyo mwanamke tangu sasa katika jina la Yesu. Baba, ninamfungua na huyo mwanaume kwa jina la Yesu Kristo, ambaye Baba amewekewa udhibiti wa hasira, ambaye amewekewa udhibiti Baba wa kumharibu ili haribu ndoa yake mwenyewe kwa jina la Yesu. Wewe pepo na wewe mzimu, toka kwa huyo mwanaume, toka roho ya ulevi, toka roho ya uzinzi, toka roho ya uasherati, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ndoa hizi ninazifungua kwenye vifungo vyovyote Bwana, katika jina la Yesu. Na wale waliokuwa wameachana, Mungu amesema nachukia kuachana, kwa jina la Yesu naita tena nafsi zenu na kuziambatanisha pamoja kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Amen.